Watumishi wa Wizara ya Fedha na Mipango nchini wametakiwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kuiletea nchi maendeleo ili iweze kuwa ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025 kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya serikali na kusimamia matumizi yake ipasavyo. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Philip Mpango katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Bi Dorothy Mwanyika kwenye mkutano wa siku mbili mkoani Morogoro.
Kusimamia ukusanyaji wa mapato na nidhamu ya matumizi ya fedha ya umma ili kujenga uchumi wa viwanda kufikia azma ya kuiwezesha Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati ifikapo 2025. Tuunge mkono juhudi hizi kwa kutafsiri maelekezo hayo kwa vitendo na kwa kuthibitisha ule usemi maarufu ya kwamba Wizara ya Fedha na Mipango ndio moyo wa serikali.
Upande wa mkurugenzi wa huduma za sheria Wizara ya Fedha na Mipango Bi Susan Mkapa amesema watumishi wa wizara hiyo wako tayari kuunga mkono juhudi za serikali za kukusanya mapato.
Ajenda yetu kuu ya baraza hili ni kujadili utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2016/17 na kupitia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka ujao wa fedha. Tunafahamu kwamba kuna ufinyu wa bajeti, lakini tunapenda kumhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba tutatekeleza na kusimamia bajeti kadiri tutakavyoweza.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.